Maana wakati mwingi kusumbuka kwa vijana na kuteseka kwao si mambo kwamba hayo mambo yamewashinda, hapana. Wameshindwa kuyashinda kwa sababu mazingira waliokuwa nayo yamewafanya wawe hivyo. Wengine neema ziliwatunza na kuwalea, wengine hawakupata hata neema ya kutunzwa na neema hizo zikawalea. Unakuta wengi wao ni mambo magumu ndo yanawatesa. Na magumu simaanishi tu maisha ya kuwa na pesa, yani kufikia vitu unavyotamani kuwa navyo unakuta unakosa. Na ndio maana unavyomwona mtu alivyo, vingi usiviangalie kwake, jaribu kuangalia alikotoka kwa wazazi wake. Utaona kuna baadhi ya vitu alivyonavyo amekopi kwa wazazi, iwe kwa mwanaume au kwa mwanamke. Kama havipatikani sana hapo, basi angalia ukoo wake, utaviona vitu hivyo vipo kwenye ukoo wao na ndivyo wanavyoviishi. Kwa hiyo ukiziona ndoto nyingi za maisha ya watu hao hazitimii, kijana anashindwa kujiamini kufanya yale ambayo yatakuwa sehemu ya maisha yake, anaenda tofauti. Ni wazi ni mambo yamearithi, yanaweza kuwa kutoka kwa wazazi ama kwenye ukoo wake. Na kama ukoo ulikuwa ni ukoo mbovu, bila shaka na huyo kijana atakuwa na ubovu sehemu kwenye maisha yake. Ingawa vitu kama hivi ni ngumu kutambua kwamba wewe ni mbovu ama una mambo na yanakufanya ukose kupata mambo mazuri. Kwa sababu tabia mara nyingi mtu akiwa nayo anaweza asiwe na uwezo wa kuitambua kwamba nina tabia fulani ambayo wakati mwingine inaweza kuwa inamkosesha kupata jambo analolitaka. Ila atakuwa analing'ang'ania jambo analolitaka liwepo, lakini inawezekana silipate kwa sababu ya ile tabia ambayo ameirithi ama ameipata kutoka kwenye ukoo wake au amejifunza kwa wazazi wake. Na vitu hivi vinawezekana kabisa visikupendeze wewe ama ukaviona kama vinakupendeza. Ni wachache wanazijua tabia zao wakaanza kuzishughulikia kwa sababu wanazichukia. Kuna wengine tabia zao huwa hawazikumbuki kama ni tabia zinawasababisha wasifanikiwe, na anaweza akaendelea kuishi. Kwa sababu ukiendelea kuishi na kitu ambacho kinakukosesha ni sawasawa kukipenda hicho kitu, lakini unatamani na kizuri kije, alafu wakati huo kizuri hakiwezi kuja kwa sababu kuna tabia inafukuza hicho kizuri kisije. Tunaelewana vizuri? Nenda na nyinyi polepole, nataka tutafika kwenye pointi ambayo Mungu anataka uielewe leo, ili kama utaamua kuomba utaomba, kama utaamua kwamba mimi nitakuwa wa hivi hivi utaamua wewe. Ila leo mimi nakupa uwe na picha kamili kwenye maisha yako. Ingawa mkipenda tutaomba, lakini na wewe utatakiwa upate muda wa kuombea tabia ulionayo. Kama ni nzuri basi iombee iwe nzuri zaidi, izaishe mazuri. Kama kuna katabia kabaya, kaombee kaondoke, ili uweze kupokea tabia nzuri. Kuna wale wanalazimishaga jambo hata kama sio zuri, anataka lile jambo lionekane kama ni zuri. Na tabia mara nyingi zile zinalazimisha vitu, inakuwa na visingizio. Yaani unasingizia jambo kwa kujilinda wewe usionekane kama una tatizo kwenye mazingira unayoishi. Sasa kitakachotokea, ina maana bado tabia yako itazalisha mambo tu yatakao kusumbua wewe mwenyewe na kizazi chako, kwa sababu utakapozaa ama utakapokuwa na uzao wako, vitu hivyo lazima vitakuja tu kuwa mwalimu wa kizazi chako, na kizazi chako kitaanza kutembea kwenye mazingira ambayo wewe hutakaa upende, lakini vitakuwa vimekopiwa kutoka kwako.
Kwa hiyo kwa vijana wa kiume ama kwa vijana wa kike, vitu vinavyosababishaga wasifikie maendeleo walioyaamua kuyaishi ni mambo wanaojifunza kwa wazazi wao. Cha kwanza kwa wazazi, alafu kuna mengine wanajifunza kwa marafiki zao, wengine kwa watu waliowazunguka. Maana kuna mambo mtu anaweza kujifunza kwa kutamani asifiwe kwa tabia mbaya alionayo, asifiwe kwamba ni maridadi. Maana kuna mambo mengine mtu anafanya hata kama jambo sio zuri, kwa sababu ni baya, lakini ana watu wanaomsifia nyuma, anaamua kulifanya bila kujali kwamba kutakuwa na madhara yatakayokuja kuleta matatizo hapo baadaye. Na wakati huo uwezo ukaigundua kwamba ni shida kwenye mambo unayoyafanya, utaona ni kama ni jambo linalofurahisha, kwa maana linakuwa na sifa ndani yake. Kwa sababu jambo lolote lenye sifa ndani huwa halionyeshi kama ni tatizo, yaani unakuwa unalifanya mara kwa mara, lakini wakati huo tatizo linaendelea kujijenga kwa ajili ya kuja kuleta madhara kwako ama kwa kizazi utakachokuwa nacho. Sasa yako mambo yanaweza kuchelewesha usiwe vile unavyotaka, kwa wa kiume ama kwa wa kike. Inakuwaje? Iko hivi: kila mtoto mwenye mzazi, wazazi huwa wanaongeaga na watoto wao kuhusu maisha yao, kwa kukufundisha ama kwa kukuonya na kwa kukupangia vitu vifanye ambavyo wakati mwingine unaweza kaona kama unapewa ni mzigo, yaani unakasirika kabisa. Au unaambiwa osha vyombo hivyo, unarundikiwa mavyombo mengi, osha. Kuna mambo pale anakuwa anafundisha osha vyombo, ila akwambii kama anakufundisha kuosha. Osha vyombo, yaani mavyombo yote yenye ukoko na maugali, unaambia wewe, kati ya watoto labda mko sita, unaambia leo wewe osha vyombo hivi vyote hivi, unakuta mavyombo yamejaa, anachaguliwa mmoja osha, alafu wale wengine wanaachwa wacheze, wanakuwa huru. Sasa kwa sababu unakuwa hujui kama kuna kitu ambacho mzazi lamkini anataka akufundishe kati ya wale ambao umezaliwa nao, kwa kuacha huru wengine na wewe kwa kukupa kazi, lazima kwenye moyo utaumia, alafu kuna majibu utayatoa kwa mzazi. Na kwa kutokujua unaona kama unaonewa, kumbe pale mzazi anakufundisha namna utakavyoenda kujitegemea baadaye baada ya kutoka hapo. Kwa sababu utakapokwenda kule hutaenda na hilo kundi la ndugu zako hao ambao unasema mbona hawanisaidii kuosha vyombo, lakini utakachopiga kelele sioshi na mimi kama hivyo waje wanisaidie. Sasa siku kama watakusaidia kuosha vyombo mkashirikiana, ina maana sasa hata utakakokwenda utakuwa huna uwezo wa kuosha mwenyewe vyombo, utakuwa unatafuta watu wa kushirikiana nao. Sasa watu wa kushirikiana nao mara nyingi lazima kutatokea kitu ambacho kinaitwa tafulani ama ugomvi wa kuharibu ulicho nacho ama kuchukuliwa kile ulicho nacho akachukua mtu mwingine. Hivi mnanielewa ninachozungumza eh? Wengine mpo hapa mlipofika kwa sababu ya hayo. Kuna mambo mazuri wazazi walikuwa wanafundisha, mlikuwa mnayakataa. Mliona mnaonewa kati ya watu walio wengi. Kilichotokea ina maana kilikuja sasa kikaenda, kimekufanya wewe sasa hivi kuna mahali unajutia kwa sababu ya mambo ambayo leo hii huyapati, ambayo unayatafuta yawe ya kwako binafsi. Uendane na mimi tunakwenda huko, maana hapa najua hujaelewa chochote, lakini tunakuelekea ndio utaelewa nazungumzia nini. Nazungumzia kikamilifu. Hizi ni tabia tunazojifunzaga na tunaziishi. Maana tabia unatakiwa ujifunze uishi kwa ajili ya kukupa matokeo.
ya maisha ambayo utayaishi mwenyewe peke yako baadaye. Lakini tabia hizi ziko zingine ukiziishi kwa sababu uliziamulia, zinaweza zikawa sio nzuri kukusaidia kwenye maisha mengine ambayo utayaishi ukiwa mwenyewe. Lakini ziko tabia zingine zitakusaidia ukiziishi kwenye maisha mengine ya baadaye yako. Makusudi na malengo ya Mungu kukufanya uzaliwe na wazazi ni kwamba viko vitu lazima utavirithi kwa wazazi wako, lakini viko vitu ambavyo hata ukivirithi unaweza ukaviondoa kama vinakuwa vifai kwenye maisha yako. Unaweza ukakuwa umebahatika umezaliwa kwenye familia ya walevi, walevi kweli kweli, yaani wanalewa, mmoja anarudi mpaka hata asubuhi, yaani kunapopambazuka ile jua linataka kutokeza ndo anarudi nyumbani. Alafu ukawa umebahatika umezaliwa humo kwenye hiyo familia. Na katika familia watu wanazokuwaga wamezaliwa kwenye nyumba za watu wanaokunywa pombe wanalewa, na hata watoto wao wanakuwa na wenyewe lazima wanywe, wanakuwa na wenyewe wanaanza kunywa. Kuna ulisi wa hivyo, wanalisi na wenyewe wanaanza kunywa zile pombe. Unakuta anakunywa tu nani pale, tupombe pombe ziwe za kienyeji, unakuta anakunywa. Na nyumba kama hizo unakuta hata mama ni mpishi wa hizo pombe. Unaonjeshwa zile, unaonja onja, unakunywa. Unakuwa mpaka unaenda shule unasoma, huko kuna kunywa. Unafikia mpaka unaanza kupata kazi, huko kunaanza kunywa. Tule ni tabia umetulithi sehemu kwa wazazi wako ama kwenye ukoo wako. Sina hapa mpo mlirithi kwa wazazi, mliwahi kunywa tu pombe, mliwahi kufanya vitu fulani ambavyo wazazi wenu mliwaona wakifanya, lakini tumewakwamisha watoto tabia kwa sehemu fulani, kama walivyokwama na wao na wao kwenye sehemu fulani. Unajua kuna mahali ukimwangalia mzazi wako unaona alikwama huyu, namuona alikwama huyu, na wewe umekwama kama yeye. Unamwona mzee wako alikwama, amekaa na nyumba ya nyasi pale kijijini, yeye ndo amekuwa mwisho kupigia bati, alijitahidi tahidi kwa kulimalima labda tumaindi nini, au ameokoteza pale na pale, ameezeka zingine vipande, ameomba kwa majirani vya kumalizia nyumba hiyo bati, akajenga pale. Unataka kuniambia wewe utafika wapi? Si na wewe kuna mahali utakwama utakapokuwa unataka ujikakamue ufanye ya kwako. Hata kuwa na mali ni urithi, yaani ni tabia unairithi kutoka kwa wazazi, yaani kama damu. Kuwa na pesa ni urithi, kuwa na elimu ni urithi, kuwa na nguvu fulani ya kufanya vitu fulani ni urithi. Yaani kama umezaliwa kwenye familia kimaskini, unalisi pia na umaskini. Usisahau hiyo. Umezaliwa kwenye familia ambayo wanagombana kila siku, kuna urithi wa kuchukua zile tabia za kugombana pia. Yaani ukioa, ukiolewa, ukienda huko utakuwa lazima ugombane tu. Walikuwa wanatukana na utatukana siku moja tu. Hata kama umeokoka utakuta tu umeanza kutukana mtu. Unajistukia, mimi nimeokoka. Lakini tabia tayari imefanya kitu. Kama ni wachonganishi, na wewe unachukua kale katabia ka uchonganishi fulani hivi. Kama walikuwa ni wazuiaji, na wewe unachukua katabia unakuwa unazuia zuia watu fulani hivi wasifikie kwenye wanachokitaka. Kama kulikuwa na kauchawi fulani, na wewe unakuwa na kauchawi fulani kwa mbali. Yaani kuna kakipande fulani kanajikata kanaingia kwako, unakuwa na maisha hayo. Ili unakuwa wakati mwingine unajua au usijue. Kwa sababu kurithi ni mfumo wa kutembea kama ni agano linaloishi kwenye damu ya maisha, kwenye nafsi ya mtu. Na ndio maana ukiokoka kuna mahali lazima uanze kujiangalia, ujitambue. Kuna vitu fulani lazima uvishtukie. Unavyoviona kabisa hiki mbona kama kinataka kuingia kwenye maisha yangu. Sasa kikiingia, je, kizazi nitakachokizaa kitakuwaje? Bila shaka nacho kitakuwa kibaya. Kwa hapa lazima niondoke kwa kuviondoa. Na kuviondoa kwanza lazima nijitakase mimi, nijutie, nitubu dhambi hizi ambazo zimekuwemo kwenye tabia ya kizazi cha ukoo. Kwa lazima nijisafishe, alafu nimwambie Mungu kwamba mimi najiondoa kwenye hicho. Nataka kuwa kizazi kingine tofauti na kizazi ambacho nimetokana nacho mimi.